Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ghaffari dhunub sataru aluyub wa mufarrij alqulub wa nusalli wa nusallim ala khatam an-nabiyyin wa imam al-mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na masahaba wake na yoyote ambayo kwamba ataweza enda sambamba na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani zake na huruma zake atuweke miongoni mwa waja wema. Ndugu zangu, nataka tuzungumzie tauhid, kitabu ambacho kwamba kinaitwa At-Tauhid, kitabu Tauhid ambacho kwamba ni liulumu al-islamia al-mustawa al-awwal. Ni kitabu ambacho kwamba kidogo sana kinatufundisha kuhusu tauhid, alafu haitoshi, ni mustawa al-awwal, yani kitabu kizuri kidogo cha watoto wadogo, lakini kitaweza sababisha mimi na wewe tufaidike mambo mingi sana. Mwenye ataalifuhu, yani mwenye kukiandika na kukitengeneza, anaitwa Wahid ibn Sheikh al-Fadil al-Wahid ibn Abdussalam ibn Bali, ndiye mwenye kukitengeneza. Alisema ni maswali ambayo kwamba aliulizwa na akaweza kuyajibu, anapatikana katika tauhid yani. Limadha khalaqana Allah, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba? Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia kufanya ufisadi hapa ardhi, katika ardhi, kuja kukula na kufanya mambo mengine tofauti tofauti? Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kipi ambacho kwamba ni adhimu kimesababisha Allah atuumbe? Muallifu rahimahullah, mwandishi alijibu na kusema khalaqana Allahu liibadatihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu ambacho kwamba ni adhimu alichosababisha na tuumbe sisi kama wanadamu na majini ni kwamba ni khalaqana Allahu liibadatihi, Allah ametumbia kumwabudu yeye kwa ajili ya ibada zake, yani kwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ad-dalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Dhariyat aya ya 56 anasema kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa lengo na makusudio mimi kama Mwenyezi Mungu kuumba mwanadamu na majini liya'budun, isipokuwa illa liya'budun, isipokuwa kwa kuniabudu peke yake. Vingine tunavyovifanya ni asbabu tuweze kupata maisha mazuri, lakini lengo na makusudio sisi kama wanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuumba ni al-ibada. Ametuumba kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo ndugu zangu, wewe Muislamu ana asiyekuwa si Muislamu, jua kwamba lengo na makusudio Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuweka katika hii ardhi ni kwa ajili ya ibada zake. Wala tushriku bihi shay'a, na kitu ambacho kwamba ni adhimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, ashirku billah, ni kitu ambacho kwamba Allah anachukia kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Luqman alihusia mtoto wake, anamwambia ya bunai la tushrik billah, ewe mtoto wangu usiwahi mshirikisha Mola wako, fa inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma ambayo kwamba ni kubwa.
Yani kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kinachosababisha umdhulumu Allah. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi khalaqak, ni yule ambaye kwamba amekuumba, fasawaka, na akakutengeneza vizuri, faadalak, na akakufanya vizuri kwa sawa. Kwa hivyo yabna Adam, ewe mwanadamu, khuliqta liibadati llah, umeumba kwa ajili ya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ma maana al-ibada? Ibada ni nini Waislamu? Maulama wanasema ni ismu jami', yani ibada ni jina ambalo kwamba linakusanya mambo mingi. Ismu jami'un, yani ni jina ambalo kwamba linakusanya mambo mingi. Wengine wanasema hiya kullu qawlin au amalin, yani ni kila kauli na kitendo. Lakini kaulu rajih ni kwamba ni ismu jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'al, yani ibada ni kila kitendo, yani ni jina ambalo kwamba limekusanya mambo mingi, vitendo ama maneno ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuhibbuhu, anayapenda, wa yardahu, na anayaridhia, min al-aqwal, miongoni mwa maneno, wal af'al, na vitendo tunavyovifanya sisi kama wanadamu. Al-batina, yani vitendo vinavyoonekana, wadhahira, yani vitendo vya kwamba vimefichika, wadhahira, na vyenye kuonekana. Kwa hivyo ndugu zangu, tauhidi ni kitu muhimu sana. Mtu akikosa tauhidi katika maishani mwake hana fadhila yoyote mbele ya Allah. Sisi kama Waislamu ni lazima tukuwe na tauhid. Tauhidi ni muhimu. Liajli hadha Allah subhanahu wa ta'ala arsala ar-rusula, ametuma mtume tofauti tofauti, khasatan arsala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lihadhihi al-umma, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuonyesha tauhidi ni muhimu sana. Mtume Muhammadin sallallahu alifundisha masahaba tauhid miaka takriba 13, 13 sanawat, miaka 13 anafundisha tauhid, anafundisha namna ya kumwabudu Allah, namna ya kumwabudu Allah kisawasawa bila kumshirikisha na kitu chochote. Tauhid miaka 13 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha. Ahkamu zingine zilikuja baadaye. Kwa hivyo ndugu zangu, tukue na tauhid. Bagaragu ba Allah, nyuma gushimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira intumwa y'Imana amonimisha ko yaba kuri yo we nabiwe n'abasangirangendo we n'abazakomeza gutera ikirenge muke. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, turasaba Allah subhanahu wa ta'ala nyirimo nyirimbabazi ko yazadushyira mu bagaragu beza, Allahumma amin. Nyuma y'ibyo bavandimwe bagaragu ba Allah, ndagira ngo turebere hamwe aho tugiye kuzigira ku gitabo kimwe cyitwa Kitabu Tawhid liulum al-Islamiyya al-Mustawa al-Awwal. Turarebera hamwe igitabo cyanditswe n'umumenyi bamwita Wahid ibn Abdussalam ibn Bali. Ni umumenyi ukomeye cyane, yanditse kino gitabo, igitabo kitwigisha tawhid. Umumenyi muallifu rahimahullah yabajijwe ikibazo ati: limadha khalaqana Allah, ni ukubera iki Allah, ni ikihe kintu cyaba cyaratumye Allah, niye mpamvu n'intandaro Nyagasani subhanahu wa ta'ala yaturemeye? Allah subhanahu wa ta'ala, uyu mumenyi yarasubije ati: khalaqana Allahu liibadati. Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo yaturemeye ngo tuze dukore ubwangizi hano ku isi, tuze tube ibiremwa bibi. Khalaqana Allahu liibadati, Allah yaturemeye kugira ngo tumugaragire, ntitumubangikanye n'icyo ari cyo cyose mu biremwa byiwe.
Ad-dalilu qawluhu, aya magambo agendana na dalili igira ati iboneka muri suratu Adh-Dhariyati aya ya 56, aho Allah subhanahu wa ta'ala agira ati: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sinaremye amajini n'abantu usibye kugira ngo bangaragire. Uvuga ngo impamvu n'intandaro Nyagasani yatumye gushyira hano ku isi ni ukugira ngo ugaragire Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaragu ba Allah rero, tugaragire Allah ntitumubangikanye n'icyo ari cyo cyose, kubera yuko Allah ni ugomba gusengwa. Inna Allaha maliku, Allah ni umwami, la sharika la, nta mubangikanye agira, fi ibadatihi, muri ibada ziwe, wala fil mulki, cyangwa se mu bwami bwiwe. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala rero, bagaragu ba Allah, ko twasaba Allah subhanahu wa ta'ala yadushyira mu bagaragu beza. Wallahu yaqulu alhaqu wa huwa yahdi as-sabil. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.